Wacha leo niwapatie vitu vitatu vyenye haupashwi fanya mndoa yako, njo ndoa yako ikuwe ya furaha na ikuwe ya amani. Kitu ya kwanza yenye haupashwi fanya mndoa yako juu ndoa yako isiharibike ama isivunjike, usipandishake sauti mbele ya bwanako, hata kama anatomboka sana na hata kama yeye njo uko na makosa, usiwezake pandisha sauti. Unapaswa kujituliza saa vile mwanamke, unajiweka kwanza kufasi yako saa vile mwanamke, unashuka. Hata kama anapandisha sauti mpaka unajisikia hapa lazima niongee, unapaswa kujikaza na kulinda hekima, usiongee kitu, unanyamaza kwa ile wakati. Kitu ya pili, usikumbushake bibi yako ama bwanako passé yake. Hata kama alikwambia passé yake, passé vitu vyenye alifanyaka ni vya mbaya mpassé yake, usipendake kuwa unamkumbusha. Shida kidogo, incompréhension kidogo, unapenda umkumbushe vitu vyenye alikwambiaka juu ya passé yake. Haiko bien. Munafaa kusahabu na kusamehe. Wanasemaka kusamehe ni kusahabu. Mtu akishakwambia kosa yenye alifanya, ukimwambia unamsamehe, lazima kuisahabu, usiwahi kuirudilia mkinywa wako. Hata kama nakufanyia kitu kya kukuluma, maana unajisikia uko obligé kumwambia na wewe kitu kingine kenye kitamugusa roho. Kitu ya tatu yenye upashwe fanya, usikomparake bwanako na mwanaume mwingine. Juu kila couple iko na histoire yayo. Kila mwanamke, kila mwanaume iko na histoire yake. Sasa usipendake ukompare bwana yako ama bibi yako na mwingine mwanamke, kutaka kumuonesha ke ule mwanamke njo wa spécial, ule mwanaume njo wa mzuri. Comparaison haiko njo raison.